News kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo. Yeah, tuna dogo na story ya kwanza inamuhusu Masha Love bana, Masha Love, Masha Don, socialite maarufu sana nchini Tanzania. Ameelezea kwanza ukaribu wake na wasanii kutoka WCB, lakini kingine ambacho amekizungumza ni kwamba kama Diamond Platnumz na Zuchu ni wapenzi basi inabidi wakome. Lakini pia amezungumza ukaribu wake kuhusiana na Zuchu na anasema kwamba anachofahamu yeye kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni wafanyakazi ambao wanafanya kazi sehemu moja, kwa hiyo issue za mahusiano yeye hajui. Dennis amezungumza issue ya kupunguza nyama kwenye kwapa lake, anasema kwamba mpenzi zake alikuwa kama zinamboa hivi. No, anapiga story zaidi kwenye E-News kubwa kuliko Masha Love.
Sema sasa washikaji zako sasa wale wa karibu ndo waliokuwa wanasema kwamba wewe umezingua kwenda kufanya surgery.
Asa mimi yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini sifanye surgery? Kwa sababu mimi sijafanya surgery kubwa. Surgery ndio ifanya nimepunguza tu nyama za kwapa, maziwa yalikuwa yamefika hadi kwapani. Sasa nakaje hivyo? Niko na mpenzi wangu, mambo yako huku. Anashindwa hata kunibeba. Maana mzigo unamfanya kama vile
Mpenzi wako nani gani?
wanangu mimi ni siri yangu. Mwanamume wangu siwezi kumweka katika mitandao. Sio mtu wa mitandao.
Kwa hiyo ujue tukisearch sasa hivi tukiingia Instagram ukiandika pale Don Masha, picha ile ambayo iko kwenye profile pale ile ya nani?
Yaani nilikwambia sitaki. Yaani nimesikia joto.
Ya nani ile?
Jamani, yule ni Mosanya. Mosanya ya.
Imekuwaje akae pale kwenye DP lako lile?
Na mimi nimemweka tu kama my bro, namkubali.
Lakini pia kuna post ambayo uliposti picha ile ile ukaandika malove pale, hapo ukamtagi kabisa.
Jamani, kwani mtu wewe nani huko? Wewe sikiliza kwanza. Wewe kwani umetokea wapi? Wewe unatokea wapi?
East Africa.
Mbona kama mmenikamia? Mimi huyo mtu yani mimi nimeamua tu kuweka kama watu wengine. Ina maana wewe uwezo ukamwekea mtu rose rose. Mtu unaweza kumwekea rose rose kama kawaida. Yani ni hivyo. Hivyo yani. Lakini hakuna kitu chochote. Yani hivyo yani ni mabro hivyo hivyo yani hivyo.
Hivi unazingatia nini ili umweke mtu kwenye DP yako? Alafu ile ya Instagram ujue una followers zaidi ya 400,000 pale.
Yani kwanza katika maisha yangu yote toka nizaliwe, toka niwe msichana sijawahi kuweka picha ya mwanaume katika DP yangu ya Instagram. Ujue mpaka nimemweka unatakiwa uogope kwanza. Yaani wewe mwenyewe umestuka ni kama umekutana nacho hivi yani kitu hiki, eh? Kuna kitu yani kama kitu fulani hivi. Yaani nimewapiga watu kama na kofi la uso. Bao pa pa.
Na raundi hii tunapigwa mabao mengi maana hata kuna stories zinaendelea tena wewe mshikaji wako. Alafu Zuchu yule una ball naye sana.
Ya, Zuchu na Bolonai sana ni kwa sababu tunafanya kazi. Hivyo ni mtu ambaye bosi wangu nampenda kwanza na namkubali nyimbo zake anazofanya hivyo.
Hivi kuna unaweza kuwa unavijua vitu vya Zuchu.
Anakuja hapa eh?
Hebu si mwanae una ball naye, ushauri nini anakuulizaga umshauri mambo?
Kiukweli mimi naweza nikasema tunakutana tu wakati wa kazi, ila hatuwezi kwamba tukasema tunakuwa tuko labda wote tunazunguruka kama ni nini, hapana. Yaani kwamba muda wa kufanya kazi umefika, nitafanya kazi na Zuchu, tutapiga story za kawaida hivyo, hakuna story nyingine.
DP kwenye profile yako pale vile vile umeandika WCB for life. Wakati zamani tulikuwa tuna ball sana na Makonde nani, stories zinazokuja nikasema basi ile story wanaosema kwamba Diamond anaondoka na Zuchu, huyu Masha atakuwa anajua. Si for life.
Yaani ngoja nikuulize swali. Umeona Juma alichokiandika leo, kuna watu wamechafua mashuka kwa hotelini, wasanii. Wamechafua mashuka Kijitonyama. Wanapigiwa simu, watu wamewafuata wa DM. Juma kafuata wa DM, watu wakafue mashuka yao. Unajua Juma Lokole.
Akina nani?
Mimi sijui sio wasanii gani. Wana vitu vya ajabu ajabu, sijui ndo mambo ya sijui ni hatujajua.
Kosa la Diamond na Zuchu vipi? Sema hata wale akitoka mbona kama wanaendana. Unajua ile alichawachoma ile walienda mle Don Masha, wewe unaonaje?
Kiukweli kama Zuchu akitoka na bosi, mimi naona kama itakuwa pambe fulani hivi, yani kama inakuwa unyama.
Washaanza.
Kama hawajawahi, ila labda tu kama wanawahi waache, na kama wamezoea wakome. Wale ni wafanyakazi, ni watu ambao wanafanya kazi. Wewe ni mtu gani hauelewi? Ni watu ambao wanafanya kazi kwa ninavyojua.
Ila kiukweli kwa mimi kama wakiwa wapenzi sijui.